Bwana Yesu asifiwe. My message today is very simple. Na ukinielewa vizuri, kile ambacho Mungu amekijaza ndani ya moyo wangu kwa ajili yako, utacheka. Bwana Yesu asifiwe. Naposema utacheka, maana yake you will accumulate your miracles. Bwana Yesu asifiwe. Utakusanya nini? Miujiza yako. Amen. Mwanadamu ndo nimeanza hivyo. Bwana Yesu asifiwe, ndo nimeanza. Mwanadamu ana nafasi kubwa sana. I want you to listen to me very careful. Nataka unisikilize kwa makini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize kwa makini zaidi zaidi. Na I don't want to see any movement. Naomba mnisikilize kwa makini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makosa, let us say, kuna makosa ambayo mwanadamu waga tunakuwaga nayo. Na kosa sio lazima liwe dhambi, ila kuna kanuni ya kiroho ukikosa kuifahamu, the devil will use as a weapon. Shetani ataitumia kuwa silaha ya kukuangamiza. Na leo I'm here to expose one of the biggest problem we believers we have. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa unaanza mwaka, ni muhimu sana kushika zile kanuni muhimu za kiroho ambazo ni wajibu wako wewe kuchochea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If I'll come to church nikasema pokea kazi, nikasema pokea, alafu katoka tu after the service, baada ya ibada unakutana na email, unaambiwa tumepokea maombi yako ya kazi ila hatuwezi kukuchukua. Wakati nasema pokea kazi na hauna kazi, ndani yako utajisikia nini? Swali la kwanza. Hii swali lina vipengele viwili, alafu na hapa mjadili. Sawa, eh? Niko kanisani. Nasema pokea kazi. Pokea nini? Kazi. Alafu unatoka au unasema receive your instant healing. Pokea uponyaji wako. Alafu unatoka unaenda hospitali. Unapofika hospitali unaambiwa uvimbe badala ya kuwa sentimita 7 umekuwa sentimita 20. Kipengele cha kwanza, wakati nasema receive, pokea, that is a word. Hilo nini? Neno, sio? Nimeongea nini? Neno. Nimeongea neno. Napolitamka hilo neno, kitu gani ambacho kinafanya kazi? Na unapoondoka ukakuta kile ambacho umetamkiwa hali ndio imezidi kuwa mbaya, ni kitu gani kitakuwa kinashambuliwa?
Kitu cha kwanza, when I say, listen to me very careful. Listen to me very careful. Sema Mungu aliye hai, nisaidie nielewe. Umekuja kanisani. Umekuja wapi? Kanisani. Nikatamka, receive your work. Pokea nini? Kazi yako. Nikasema pokea uponyaji. And then ukaondoka. Je, unaposema pokea, when I speak a word, napotamka neno, Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Listen to me. When I speak a word, napotamka neno, ili nitamke neno, there is a spiritual process. Kuna mchakato wa kiroho from within, mtumishi anatamka nini? And then katika huo mchakato wa kiroho kuna voice of authority, kuna neno lenye mamlaka. Sawa? Alafu kuna anointing. Sawa? Kwa hiyo kuna mantle na kuna upako. When a man of God anapotamka nini? Neno. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye ibada. Napokuja hapa kwenye ibada, nasema receive your work. Nasema pokea kazi. Je, ni kitu gani ambacho kiroho kinasababisha upokee nini? Kazi. Remind you, nasema pokea kazi, hakuna any direction, hakuna mwelekeo. And sometimes there is no even a right. Hakuna hata mwangaza. Lakini nasema receive your work. Kitu cha kwanza ni kitu gani ambacho kitasababisha upokee nini? Kazi. When you are here. Ukiwa uko wapi? Hapa. Sure, unasikiliza maswali haya vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. I don't want, sitaki upoteze any point. Sitaki upoteze. Cha pili, unatoka nje, unakutana na taarifa mbaya juu ya lile neno ambalo a man of God, a servant of God, mtumishi wa Mungu ametamka. Unapokutana na hiyo taarifa mbaya, kitu gani hapo katika eneo la pili ambacho kinakuwa kinashambuliwa? Au maswali umeelewa? Au maswali umeelewa? Mza jirani yako, unaelewa? Swali nimesema ni lipi? If you want to receive your miracle, ukitaka kupokea muujiza na ukienda kanisani, okay, listen to me very careful. Sasa yuko ni mzungu alipozungumza hii mic. Haya bwana. Umeelewa maswali yangu? Umeelewa maswali yangu? Maswali yangu umeelewa nilikuuliza? Haya, discuss. Kama mjaelewa swali niiteni, I'm here for you.
Ongea jirani yako, ongea na jirani yako. Talk to your neighbor. Mgeukie jirani yako, talk to your neighbor. Ukinielewa this year, huu mwaka utashangilia sana. Yaani ukinielewa nitatumia dakika 20 tu kukuombea. I'll just speak a word, you will go home with your testimony. Mgeukie jirani yako, jadili. Jadili. Nikiona ujadili najua umeelewa sana, kwa nitakupa mic utufundishe. Kama tayari mna majibu mnaniita tu nakuja kuyasikiliza. Haya ni maombi yangu. I want to see people they are busy. Nataka nione watu wakiwa wako busy, wana discuss. Please discuss. I want to see people they are busy. Mlioko online, mnaweza mkatuandikia hapo majibu ambayo mnayafikiria. Mlioko online, mnaweza mkatuandikia majibu ambayo mnayafikiria. But here, mgeukie jirani yako, discuss. Usifocus kwenye shida ulionayo leo. Focus hiki kinachokuelekeza. Hallelujah. Hallelujah. Haya. Naanza na wazee wa kanisa hapa nyuma nimewaona. Naomba mic. Nina sababu ya kukushirikisha hivi ufikirie. Karibu. Karibu. Maswali mawili, si ndio? Mimi nataka very short, sitaki maelezo marefu. Answer tu. Short, no description. Maswali, majibu tu very short. Majibu ya kiroho hayanaga mlolongo mrefu.
Baba, kwa swali la kwanza Tumediscuss hapa na ni jibu la watu wote, sio la kwangu peke yangu, kwamba kinachowindwa kwa swali la kwanza kwamba kinachofanya usipokee ni ukosefu wa imani. Ni ile imani ya kupokea inakuwa sio toshelevu kuweza kufanya lile neno la mtumishi liwe halisi kwako.
La pili.
Swali la pili, kile kinachowindwa bado still kwa group letu tumekubaliana kwamba bado ni imani inawindwa.
Aha, maana yake the whole church. Majibu yenu swali la kwanza na la pili ni imani. The whole church. The whole church. Eh? Eh? Grupu hili kipengele cha kwanza, cha pili. Twende na mic. Hapa na nyinyi imani eh? Mimi na conclude na nyinyi imani. Twende mbele. Sikilizana na mtu. Hapa ni imani sio? Hapa imani sio? Imani na moyo. Sawa, sawa advocate, imani na moyo. Hapa Kipengele A imani, B imani.
Shalom. Si tumediscuss kwamba imani sawa, lakini pia kuna ile kwamba Mungu anapotamka neno kwa kinywa cha mtumishi anakuwa amekutangazia mwisho, hajakutangazia mchakato, ile process. Yeye amekuambia kitu fulani.
My question, they're very simple but so critical. Sawa eh? Nimuulize hivi. Napokuja kanisani. Sawa eh? Napokuja kanisani. Nasema receive your money. Sawa eh? Alafu unatoka nje, badala ya kumtumia mtu mwenye namba, unakosa, baada ya namba 3 unaweka namba ngapi? Namba 2. Hela yako inapotea. Alafu huyo mtu anasema simu hapo hapo. One day nilikuwa natuma hela mahali nikakosea. Na siku nilikuwa na maombi ya kudeclare I'm rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm among of the rich people. Nilikuwa na declare, I was driving nikideclare I'm rich. Sawa, kwa kawaida moyo wa tajiri hautakiwi kushtuka. Moyo wa tajiri unafanyaje? Mimi I don't speak about the truth. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa tajiri unafanyaje? Unafanyaje? Moyo wa tajiri unapopoteza unatakiwa uwe very calm. I'm telling you the truth. Kwa sababu ikiwa kuna kitu ambacho kina describe your character, if you are poor or you are rich, is on how you handle tough situations concern money. Nirudie tena. Nirudie tena. Unajua hata ukitaka kuwa tajiri, you have to learn. Ukitaka kuwa tajiri unafanyaje? Ni sawa ukitaka kuwa kiongozi, huwezi kuwa kiongozi unakuwa rais alafu unashuka hapa kwenye ndege unafanya hivi. Kuna namna ya kuwevu. Si ndio? Kuna namna ya kufanyaje? Kuna namna ya kufanyaje? Kuna namna ya kuwevu nini? Mkono. Kwa sababu chochote unacho practice inakuja kuwa reality. Listen to me very careful. I speak about life. Natamka juu, nazungumza juu ya nini? Maisha ambayo they are very important kwa mtu wa kiroho. Kwa sababu usipoyaishi utakuwa una Yesu lakini hautafurahia kazi za Yesu kwenye maisha yako. Naelewa mpaka hapo? Hauwezi ukawa unaomba kuwa mwakilishi wa ofisi alafu haufanyi mazoezi ya kuongea Kizungu. Hauwezi ukasema unataka kuwa mtumishi wa Mungu alafu unapenda uvivu au wewe ni mbinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekwambia nimetoka na declare I'm rich. Natamka amwe, alafu nafika kwenye kutuma hela ninakosea. Mke wangu anafanya kwenye telephone industry, nikampigia simu nikamwambia help me haraka, nimekosea, na haikuwa shilingi 2-3. Akaniambia subiri, ile anafuatilia dakika 10, yule mtu aliyetumiwa, yule wakala, toka amepewa namba ya wakala alitoa hela mara moja tu 30,000. Kwa hiyo siku hiyo within 10 minutes akawa ameitoa hela yangu yote. Listen to me very careful. Kumbuka nimeamka naimba I'm rich. I'm rich. Najitamkia neno I'm rich. I'm rich. Alafu nakutana na mistake kama hiyo. Nilishindwa kuwa calm. Nilishindwa kuwa calm. Kwa hiyo nikaja ofisini na nina foreni inanisubiria, alafu kuna namba nimeikosea, hiyo hela imefanyaje? Na nilikuwa nafanya payment kwa fundi. Alafu nimekuja ofisini natakiwa nikuhudumie. Imani ninayo, ila nikifikiria muamala. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kitu very important, very very important, very very important. Na nitatumia leo muda mfupi sana kwenye prayers, na utaona manifestation. Utaona udhihirisho ambao utaondoka nao. But I want you to understand. Nataka uelewe. Kwa hiyo katika jibu la kwanza ninaishia hapo kwenye huu mfano wangu. Nitakapokuja kueleza nitaendelea kwenye huu mfano wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Your character, tabia yako katika imani ina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushawahi kuona kuna gauni unalipenda sana, au siku unalinunua, unakuja kanisani unakuta kuna watu 7 wamevaa the same. Sisi wanaume we don't care about that. Sisi wanaume nguvu ya nguo ya kiume waga iko kwenye matilio, sio mfanano, kwa sababu dark blue suit ni dark blue. Lakini mtu anatofautisha kwamba hii kweli ni suti kwenye nini. Sasa kanisani unakuja wote mfumo ule ule. Wakati nakaa Kigamboni nikanunuaga shati moja, alafu nimeingia pale feri, nakuta watu karibia 10. Nilifika posta nikaenda kutafuta lingine. Kwa nini? Imani. Wakati nanunua hilo shati kuna kitu nilikuwa nimekielekeza. I want you to understand me very well. Kuna kitu moyo ulikuwa umekielekeza. Swali la pili nikasema, unatamkiwa yes, unapokea kwa imani, alafu unatoka nje unakutana na disappointment na kitu ambacho hakiko sawa katika kile ambacho umetamkiwa. Katika swali la pili, ni kitu gani ambacho kinawindwa? Yaani mpaka hapo nimewatafunia.
Yaani mimi naongea hivi, natembea huku narudi, naloa. Unajua hizi ruti ninazotembeaga hapa nimefika Ubungo, nimefika wapi? Matumbi eh? Wote mmenijibu kipengele cha kwanza na A. Make sure jibu unalojibu very short na exactly. Hapa hamna. Make sure kwa sababu tayari wote sasa agree ni imani. Wewe unapoleta kitu kipya, make sure una uhakika. Haujaribu.
Kinachomfanya mtu apokee ni a point of need, na kinachowindwa ni tumaini la lile neno.
Anasema tumaini lile neno. Kuna jibu nalitaka eh? Ni wajibu sasa. You have the new answer. Out of alichozungumza yule. Karibu. Ukipatia. Nakupa so, ukisema nakupa zawadi.
Kinachomfanya mtu apokee ni imani na kinachowindwa ni uhusiano wako na Mungu.
Jamani mimi sipokei majibu mengine tena. Sawa. Listen. Cha pili, siku moja niko kwenye ibada ya Jumamosi hapa. Sawa, niko ibada nini? Kwa nimemaliza kufundisha, ninaenda ndani, alafu nirudi, watu wanapangua pangua viti. Nikakumbuka nilitakiwa nitume hela mahali. Nikatuma tena katika majina ya mawakala ambao wanakuwa pale kwenye kutuma hela. Wakati naweka namba ya huyu wakala, namba zake zinafanana na wakala mwingine ambaye yuko kwenye list yangu. So jua ukiingia kwenye Tigo app. Kwa hiyo hela haikwenda sehemu sahihi. 4.8 million haikwenda sehemu sahihi. Kwa hiyo nimetuma, nimeiforward, ninarudi. Nimefika mpaka hapa, nikakumbuka tena, wacha nirudi tena ofisini. Nikasema acha nikanywe maji ili nikija hapa na joto hili la Dar es Salaam. Ile narudi kunywa maji, nashika simu ofisini. Nakutana na message. Kijana wangu ananiambia ofisi, mbona hela haijafika? Na niko kwa wakala. Na kweli nikacheki kwenye namba, nikaona haijafanyaje? Haijafanyaje? Nimekosea. I'm telling you, my heart was not even disturbed. My heart was not even. Najaribu kuwaza huyu wakala ni yupi? Huyu wakala, kumbuka sio shilingi 400. 4 8 million. Nikampigia, nikafind another way yeye apate hela. Nikamwambia hii namba nimetuma kwa wakala mwingine ambaye inaonekana yuko kwenye list yangu, ila nikimaliza ibada. Akanambia, mkuu, hizo ndio zile ibada zako unatoka saa 12 hapo. Nikamwambia nikimaliza, hapo na toni nishaibadilisha, nikamwambia nikimaliza nitakurudia. Mpigie huyu, mwambie nimekuelekeza ukafuata hela kwake. Nikamaliza, nikaja hapa ibadani. Nakwambia napiga kelele kama vile sijakosea, kama vile hela sijafanyaje? Sijakosea. Maana kwangu hela haina nguvu. Chenye nguvu ni mtu afunguliwe, naenda kumwombea kule. Hela sizipo, si makaratasi. Unapiga makofi machache kwa sababu akili yako iko sana kwenye hela, sio kwa Mungu. Listen, that day ambayo nilikosea hela, my heart was disturbed. Bwana Yesu asifiwe. His second time I was very, very calm. Yaani moyo wangu ulikuwa umetulia tuli. Cha pili hapa, the issue ilikuwa ni nini? Issue ni neno hili tu simple. Amini, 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 amini ndio jibu lake hapa. Amini. Jibu lake nimesemaje? Pamoja nilituma kwa mwingine, ila niliamini with the confidence hela yangu haijapotea. Niliamini. Listen, kuamini is to trust. Kwa tofauti kati ya imani katika kitu na kwa tofauti kati ya kuamini katika kitu kuwa kwako. Sasa nipigie makofi, nimekuelekeza. Narudia tena basi. Sasa narudia tena. Narudia nini? Tena. This is the biggest problem we have in our life. Hii ni kati ya tatizo kubwa tulionao in the church. Unakuja kanisani, I speak breakthrough. Natamka upenyo kwenye kampuni yako. Unatoka, unakutana na ripoti ya TRA. Unakuta uliyemwamini kama external auditor wako wa kampuni, kumbe kuna vitu, kuna return hajazifanya. Alafu unakutana umelimwa na barua ya TRA. Fungu la 10 unampaka Mungu. Sawa eh? Mchungaji naye unampaga soda. Mchungaji kanywe soda hii, nimekubariki. Alafu unakutana na taarifa hiyo. Kinachoindwa ni nini? Alafu na kanisani pastor ametamka receive the financial breakthrough. Ukiwa kanisani ulitumia imani. Sawa, ulitumia nini? Imani. Unapotoka nje hauendi ku-exercise imani, unaenda ku-exercise kuamini kwako juu ya lile neno uliotamkiwa. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Listen, kuamini ni tofauti na ku-exercise imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza ibada, nikarudi ofisini, nikaona watu. Kumbuka kuna 4.8 iko pending, sijui iko wapi. Ndio nikachukua simu yangu. Nikaanza kuwaza, huyu ni nani? Nikaanza kuwaza huyu ni nani? Ni nani? And then nikakumbuka kuna siku I was somewhere. Nikamwambia yule mtu wakati na purchase vitu, nikamwambia, akaniambia tumia wakala wa jirani. Baada ya kukumbuka nikawa nawaza ni wapi. Alafu nikatoka swa kwenye gari nikaenda. Na bingwa za siku salama. Upo kaka? Nikamwambia salama. Nikamwambia hem, tuone kule wakala wako siku ile. Akasema yule mtu mwenye shakulaga hata mtaji, sijui kama bado ana ile namba. Listen, paka ananiambia hivyo, ndani ya moyo wangu si imani na amini, my money is there, hela yangu iko pale. Ndoka zangu hapa, kesho usiku wake nilikuwa na tarehe zinabadilika, naingia mwaka mwingine, ulikuwa sio 33, sio 32. Sijui kama ilikuwa mwaka jana au mwaka juzi, sikumbuki. Nimetoka narudi nyumbani ili nirudi tena kanisani. Kuna rafiki zangu mbona wananipigia sana simu, nikapokea wazima Wala fulani amezidiwa sana. Nikamwambia amezidiwa eh. Nikamwambia tu I speak life. Nimemaliza. Sawa eh? Nakimbizana nirudi nyumbani nioge alafu nivae kirasmi nije kwenye maombi. Unajua kwenda kwenye maombi ya usiku sio lazima uvae nguo za kulala. Na wafundishaga mara nyingi sana, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi yanaitwaga the special divine appointment with God. Hauwezi kwenda kwenye appointment na mtu unayemheshimu umevaa kaptula. Si ndio? Kwa nikarudi namaliza hivi. Simu wanasema tushafika TMJ. Kaambia TMJ saizi.
Nikamwambia sikilizeni, pakini nje, msiingie naye ndani. Msiingie naye wapi? Nikamwambia wakishamtoboa ameenda. Niongee hivyo hivyo. Sasa mtu ndugu yao tayari macho yanaanza kugeuka, alafu naombea msiingie wapi? Na nikamwambia nipende dakika 15. Hizo nyingi. Nikamwambia nakuja. Nimefika pale TMJ. Hii familia nitawaomba wiki ijayo kwenye seminar. Kama watakuwa hawajasafiri waje na ndugu yao watoe ushuhuda hapa. I'll tell them to come kama wakiwa wako around. Nimefika TMJ. Kumbuka walivyoniambia neno ambalo nilitamka ni nini? Sasa nilipolitamka lile neno, maana yake kwenye kiwanda changu cha ndani cha rohoni kuna muhuri wa imani na muhuri wa kuamini. Listen to me very careful. Sawa? Nikafika TMJ. Nilipofika, yule ni rafiki yangu Mafumu Nyakyusa, Wanyakyusa wana machozi. Kwa nilipofika analia, ananiambia my sister anaondoka pastor. Nikamwambia sikiliza, ananiambia anaondoka, namwambia haondoki. Kwa nilipofika kweli, ukimwangalia ndugu yake kama hakuna muhuri wa imani na kuamini unasheka. Kwa nilichokifanya, Mungu ananiambia hii ni attack, hii ni attack, hii ni nini? Attack. Hii ni attack. Na hawa they are ni marafiki zangu wa years and years. Tulisema kwenye urafiki, tuko kwenye uhusiano wa kifamilia. Years and years. Sasa nikamwambia, nikamcheki ndugu yangu analia. Mke wake anajitia nguvu katika Bwana. Nikamchukua yule ndugu yao, nikamweka kwenye miguu yangu. Sasa kujua mtu amevamiwa na nguvu za giza ni kitu kimoja, kujua zimekaa wapi ili unapozishambulia zisikupotezee muda. Kumbuka tunatafuta nini hapo? Uhai. Kumbuka kama akifa watasema laiti angeturuhusu tuingie hospitali. Isinge hii kazi ya utumishi acha kabisa. Hii kazi. Yaani kuna sawa wanasema hivi, kwa nini nipokea hata hii simu? Nikaanza ndani yangu kuna kitu nikakiona, nikakispot, nikakitamka, hakuna reaction yoyote. Macho yanazidi kugeuka tu. Nikatoa koti, nilikuwa nimevaa suti, nakuja kwenye maombi usiku nimevaa suti, kwa nikatoa koti na tai. Hapo nakimbizana na muda, nataka saa 6 inikutie hapa, nilie paka lango la alfajiri la mapambazuko. Muda unazidi kwenda. Nikacheki hivi, kuna scripture ikanijia, and then nikaitamka ule mstari wa kwenye Biblia, akapiga chafya. Alafu nikamwambia nyie wewe humu ndani, nyie wachawi, na kumpeleka wapi huyu? Niongee hivyo hivyo maneno yangu. Tumwachia, wakaondoka. Akawa yuko huru mpaka leo. Listen. Ukiwa una imani, hakikisha unaamini. Majority wanasema wana imani, lakini listen to me, wanafunzi wako na Yesu kwenye chombo wanavuka kwenda wapi? Kwenda ng'ambo. Wakiwa chomboni, kwenye chombo. Imagine, na Yesu yupo ndani ya chombo. Na Yesu yuko wapi? Nafikiri ni Marko 4 sio? Naangalizia mstari. Yesu yuko ndani ya chombo. Yesu akiwa yuko ndani ya chombo, tufani, upepo mkali unatoka. Ule upepo mkali unapotoka, wale wanafunzi wanaanza kufanyaje? Imani zao zinaanza kupata shida. Imagine Yesu yuko kwenye chombo, yuko kwenye boti. Unaweza ukawa uko na Yesu ndani ya moyo wako, lakini when the storm come, wakati upepo tufani inakuja, how do you react? Ile tabia itakayojidhihirisha Ndio itakupa kuamini au kuto kuamini. Wale wengine wakaendelea kumwita Yesu, wengine wanatoa maji kwenye ile boti yao, wengine wanamuita Yesu, wanamuita Yesu. My Bible is very clear. Walimuita Master, maana yake walimuita Bwana. Mara ya kwanza hajaamka, mara ya pili hajaamka, mara ya tatu Yesu anapoamka anatamka neno kwa kunyosha nini? Mkono, na bahari inakuwa shwari kuu. Yesu alikuwa ndani ya chombo. Hivi unafikiri Yesu yuko tayari akae ndani ya moyo wako na uzame? Mzee jirani yako nilichokuuliza. Muulize, muulize, muulize. Muulize, muulize jirani yako, muulize. Hallelujah! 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 Tuko Januari, tunaelekea Disemba. Disemba tufiki kesho. We still have a journey. Ili uweze kufika kwenye safari ya mwaka huu, lazima uwe na imani, lakini lazima uamini katika imani. Haijalishi umetamkiwa receive job, haijalishi umetamkiwa pokea kazi, haijalishi unaambiwa pokea uzima, alafu unatoka nje unakuta matokeo sio kama uliotamkiwa. Wewe endelea kukiri, sema hata katika hili mimi ni mshindi zaidi ya kushinda. Hata katika hili sitaanguka, hata katika hili sitateteleka. One day I have my sister hapa hapa. Nilikuwa safari, akaniambia listen to me. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia ofisini ninaweza nikapunguzwa kazi. Nikamwambia listen my sister, hawatakuondoa. Akaniambia mbona sina vigezo? Nikamwambia umepokea kwa imani, lakini itatendeka not because of the face, itatendeka because you believe. I'm telling you, yuko hapa, yuko kwenye ibada hii. Nikatoka safari, akanifuata akaniambia wameondolewa watu wengi, lakini jina langu limeachwa. On this Friday, Ijumaa hii ya leo, Ijumaa hii ya leo, when I say pokea nyumba mwaka wa 2024, receive the house. Don't worry about your situation. Haijalishi ukatoka hapa ukakutana na mwenye nyumba akakwambia na kufukuza, haujalipa, mwambie kuna ushuhuda unanitengenezea, toa tu vyombo vyangu kwa sababu I believe na natamka my life shall never be the same. Hayatakuwa hivi alivyo in the mighty name of. Unataka kurudi nyumbani kwako na muujiza wako? Kuwa na imani, amini. Kuwa na imani na amini. Kuwa na imani na amini. Anakumbuka mwaka 2006 kuelekea na 7, nimetoka kuhubiri vijijini, nimechoka. Nikasema kwani wanaopanda ndege wana nini? Nakumbuka vijijini haupewi hata, yani sadaka kijijini umepewa, wamejitahidi basi ni bata. Bata wanampeleka wapi? Dar es Salaam. Kwa unaamua tu kumwacha pale pale, kanisa lifuge, wakija wahubiri wengine wainjilisti au wachungaji wapewe. Nikakumbuka nina balance iliyobaki, nikasema Lord, ninayo imani ya kwamba I'll travel, ya kwamba nitasafiri. Nakamwambia Mungu, mikoa yote nilokuja kwa mateso, ndege zikiwepo sitatumia barabara. Listen to me, niko hapo madhabahuni ninaomba na kanisa, ndio siku ya mwisho, maana nawaza safari ya siku mbili njiani. Niko nje ya nyumbani miezi 6, nawaza safari ya siku ngapi? Siku 2 njiani, miguu imejaa funza.
Kuwa mweusi ti. Lakini rohoni Mungu ananiambia, do you have a faith? Do you believe? Una imani na unaamini? Nikasema no, hii balance nilionayo hii, nalipia tiketi yote. Hamna maamuzi, alafu unajua raha kutoka airport ukishuka pale umekuja kupokelewa. Tena sio tena wote na begi lako tena. Kumbuka wewe na mfuko wangu wa shangazi kaja, sio na begi lingine lile. I love God, I love God. Nikampigia one friend of mine, nikamwambia Alex, where are you? Akaniambia niko ofisini. Nikamwambia niangalizie tiketi, nataka nirudi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa ndege. Akaniuliza mara ya pili tena, kwa ndege? Nikamwambia ndio, kwa ndege. Nikafika paka kwenye mji wa ule mkoa, nikaenda tiketi haraka haraka nikapata, nikapanda kwenye ndege. Niko tu kwenye ndege. Na kipindi hiko ukipanda ndege mara kwanza moja ipige picha dirishani. Kwa mimi nikimwonaga mtu yuko busy kwenye ndege kupiga picha simshangai, kwa sababu ndio wakati wake nao wa kupiga nini. Alex akaniambia bado sijaamini, nitakuja airport kujihakikishia. Nikamwambia my brother, njoo jihakikishie. Sipandi ndege kwa sababu ninazo, bali ni Mungu ameniambia niamini tu. There is a day, niamini tu. Nikapanda ndege, niko tu juu ndege angani, hali ya hewa ikabadilika, ndege ikaanza kucheza cheza, juisi zikaanza kumwagika, kila mtu anapiga ombi lake. Pilot akasema, mnakumbuka maelekezo mliopewa ya hatari ikitokea mnafanyaje? Nikamwambia Mungu, isingekuwa mimi na laana humu ndani nimeleta yote haya. Bwana Yesu asifiwe. Nimepanda ndege, kufunga tu mkanda yenyewe ilikuwa shughuli. Kufunga tu mkanda. Mungu akikubariki, wape watoto wako exposure, wapande pande ndege. Kufunga tu mkanda shughuli. Shughuli kufunga mkanda mpaka nipige chabo kwa jirani, copy na kupaste. Praise the Lord. Praise the Lord. After 10 minutes, hali ya ndege ikakaa sawa. Juisi sikunywa tena. Nikanena kwa lugha paka tunashuka airport. Nimeshuka airport, shati langu lote limefanyaje? Limeloa juisi. Namkutana Alex. Anambia nimekuja kujihakikishia. Nikamwambia Alex, ndio mimi na hii ndio tiketi niliyolipa. Let me tell you something. Nimerudi sina hata shilingi 10. Kumbuka miezi 7 niko vijijini, na ukitoka safari unategemewa nyumbani urudi na sukari, urudi na chochote kitu. Lakini in my heart nikasema, Mungu, ninaamini fedha ni jawabu la mambo yote. Ni Mungu, naamini kuna siku utanikumbuka tu, kuna siku utanikumbuka tu, kuna siku utanikumbuka. Nikarudi nyumbani nikamwambia baba, nimepanda ndege na kuhakikisha tiketi yangu ya kwanza niliitunza miaka 5. Ikakaa kwenye memory zangu kwa sababu it was my first day with my own pocket. Niliamua kukata kamba, nikasema nitapanda juu huku, kwani wanaosafiri dakika 90 safari ya siku 2 siku 3 wana nini? Let me tell you something. Mwaka huu usiishi kwa mazoea, ishi ukiamini. Chochote hata kama ni kikubwa kifuate ukiamini. Chochote hata kama ni kikubwa kifuate ukikiamini. Hata kama wengine wanasema haiwezekani, wewe sema I believe, I believe in the mighty name of. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? I remember kabla sijawa na simu nilinunua calculator kama ya simu, nikawa natembea nayo mfukoni na kufundisha imani na kuamini. My prayer today is very simple. It's very simple. My today My prayer today, maombi yangu leo ni very simple. Susan Zoya, leo ni very simple. Leo I'll just speak a word. Nitatamka neno na ambaye atapokea kwa imani na ataamini. Na kuhakikishia miezi mitatu kuanzia sasa utaongea lugha nyingine. My God, change your language. My God, change your language. My God, change your language. Mungu aibadilishe lugha yako. Aibadilishe lugha yako. In the mighty name of Hallelujah. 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 Sitasahau siku niliyouziwa sabuni ya mche kwa 160,000. Nimetoka safari, niko Ubungo. Unaweza ukazaliwa Dar na usielewe mambo ya Dar. Niko mtu ameshika simu ya Nokia nzuri. Nikamwambia I want this phone. Hii simu naitaka hii. Hii simu naitaka. Kumbe mimi najua nimempa 160,000 ananipa simu. Kumbe bahasha amezibadilisha amenipa sabuni. Nafika kwenye gari ya Ubungo Mawenzi. Nasema nifungue simu yangu niwashe. Nakuta sabuni ambayo inaitwa Mbuni. Hallelujah. Hallelujah. I'm telling you. Nikashuka kuwafuata sikuwaona. Wanakimbia wale na wafuata siwaoni. Nikachukua sabuni yangu nikaenda nayo nyumbani, nikamwambia Mungu, hata kama wamenitapeli bado ninaamini kuna siku nitashika simu zenye gharama, hata kama wamenitapeli. Maana hiyo simu ilikuwa 450,000 huko mjini, lakini nikatapeliwa laki yangu na kitu. Nikamwambia Mungu, hii ni hela niloweka kwa machozi. Lord, remembering me. Mungu nikumbuke. Anaongea muda huo, sikuwahi kujua kama kuna siku tena nitakuja kushika. Unatakiwa uamini katika mambo ambayo wakati mwingine hata nuru bado haipo, wakati mwingine hata njia bado haipo. Natabiri juu yako leo. Within the short time I have, let me prophesy, let me speak a word, let me speak a word. Haijalishi miaka ni 40, haijalishi miaka ni 50, lakini Mungu akakuingiza kanisani kwa ile junior to. Wanajiuliza mbona huyu amevaa high heels na umri umeenda. Unawaambia kuna siku niliamini kwenye ibada, nilipoamini kwenye ibada historia ikaandikwa. Ninaandika historia mpya kwa ajili yako, ninaandika historia mpya kwa ajili yako, ninaandika historia mpya kwa ajili yako, in the mighty name of Hallelujah. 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 Ngoja nikwambie, ukiona hujafika mahali kwenye kuamini kwako, wewe mwenyewe ukajicheka, yani ukasema ha ha ha, hivi ni mimi kweli? Ukiona haujaamini kiwango cha watu kukucheka na wewe haujajicheka, jua kuna kiwango haujafika cha kupokea muujiza wako. Mimi sizungumzii muujiza wa kula samaki hapa, sizungumzii muujiza wa kula nyama hapa, ninazungumzia muujiza ambao jina lako litaitwa heri, jina lako litaitwa heri. Mwaka wa 2024, amini ndipo utabarikiwa, amini ndipo utavuka, amini tu. Mgeukie jirani yako, mwambie ninaamini tu. Haleluya. Hatuamini kwa sababu tunavyo, tunaamini kwa sababu tunavitengeneza kwenye imani na kupokea. Hatuamini kwa sababu hali inaruhusu. Tukiamini kwa sababu hali inaruhusu, that is not a miracle. That is not a miracle. Nikiamini wakati hali inaruhusu, that is not a miracle. Ninatakiwa niamini. Nikiangalia hali hainiruhusu kabisa, nikiangalia mazingira nikataa kabisa, alafu naamka nikiwa nimekaa kwenye kiti nasema nimepokea kwa imani, lakini nanyanyuka nikiamini, mimi ni mtu mpya, mimi ni habari nyingine, mimi ni mtu mwingine. Natabiri juu yako mwaka huu, tembea ukiamini, kimbia ukiamini, vuka ukiamini, in the mighty name of Jesus.
Any situation unakutana nayo, become. Wakati watu wanasema Mungu wangu ameisha huyu, alafu ndo unaweka lile wigi lako expensive, lile ambalo unalipulizia na zile spray ambazo ni very expensive, wigi ambalo halinukii kuvunda, linanukia tu harufu ya manukato. Bwana Yesu asifiwe. And then ndipo unatoka unasema nanyosha miguu. Unanyosha wapi? Wakoma walisema tusipoamini ya kwamba lazima tupate chakula, tukikaa hapa ndani, tukikaa hapa ndani, tukikaa hapa ndani tutakufa. Tukikaa hapa ndani tutamalizika. Ndipo wakaamini hatua zao. Walipoamini wakanyanyuka, na kwa watesi wao ni kishindo, ni kishindo, kishindo cha wakoma kikawapa kumiliki. Na tabiri juu yako mwaka huu, popote utakaponyanyuka na kuamua kukanyaga ukatoka kwenye maisha ya kawaida, kishindo chako kitakuletea. Mtu anauza nyumba Masaki, anauza Mbezi Beach, anauza Tegeta, anauza Sinza, anasema nipate wapi mnunuzi kama huyu? Ukijiangalia una hela hata nusu haifiki, unamwambia pokea hii kwanza, pokea hii kwanza, nyingine nakupa wiki. Alafu akitoka anakuta shida yake inaishia kwenye ile hela, tayari msasaini mkataba, anakuambia utanilipa kwa wakati wako. Alafu watu wanajiuliza, huyu jamani tapeli, huyu jamani mwizi, imekuwaje ameshika imani? Wewe utasema nilichukua hatua kama ya wakoma. Mwaka huu beba hatua, mwaka huu beba hatua, in the mighty name of Jesus. Watoto wangu nyumbani wananiambia kishindo cha wakoma, na mimi nasema kishindo cha wakoma. Usikubali mwaka huu uishe pasipo watu kujua wewe ni nani. Are you here? Are you here? Are you here? Wakati ndugu zake na Yusufu wameenda kule Misri, hawakuamini kabisa kwamba huyu tajiri mkubwa, kiongozi mkubwa ambaye amewapa kila kitu, kawapa na hela, ni ndugu yao. Mpaka siku waliporudi akawaambia, mimi ndimi ndugu yenu. Hawakuamini kwa sababu gani? Hakuna siku walioweka tumaini kwake. Listen, listen, listen. Usipojiamini na usipoamini kile kitu ambacho Mungu anakupa, there is no any miracle in your life. Lakini unatakiwa uamini wewe kwanza. When the man of God akitamka neno, au hata wewe ukiwa unatamka neno, ondoka nalo. Unashangaa unagoma kwenda kupanga nyumba ya sharing. Sio kwamba we ni mjivuni, una pesa nyingi, unasema hapana, ninachukua mazoezi ya kukaa kwangu, alafu unachukua nyumba yenye geti. Kama kuna mlinzi unamwacha kwa sababu you are someone. Kwa sababu we ni mtu wa maana. Alafu kila siku ukiingia unasema Mungu, one day kuna siku na mimi nitaitwa baba mwenye nyumba, kuna siku na mimi nitaitwa mwenye nyumba. Today I feel to release the anointing ya watu wawe wana nyumba hapa, watu wawe na miji yao hapa. We deserve that. We deserve that in the mighty name of. If now I'll speak a word, nikitamka neno muda huu, will you receive the word? Utaweka imani kwenye hilo neno na utaondoka nalo, utaliishi, utalifanyia kazi. Wewe ni habari nyingine katika nchi, wewe ni habari nyingine kwenye huu mji. Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Nimekutana na watu wengi waliopewa viti vya kukaimu maofisini, alafu anakuja kuletwa mtu mwingine akae kwenye kiti. Unamuuliza, ulipopewa kukaimu uliamini kuna siku utakaa kwenye kiti? Nilijua tu nitakumbukwa. Listen, duniani watu hawakukumbuki kumbuki tu. Nirudie tena, dunia ina ushindani. Duniani watu hawakumbukani kumbukani. Ni mpaka utengeneze kitu kwenye ulimwengu wa roho. Wakigeuka hivi wewe, wakijipapasa huku wewe, wakienda kumashariki ni wewe. I pray hiyo spirit iwe na wewe. Usisaulike mahali popote, usisaulike mahali popote, usisaulike mahali popote, usisaulike mahali popote. Hata nikisema nenda kwa amani ya Bwana, tushapokea vya kwako.
Hallelujah. I want to speak that few words. Nataka nitamke maneno machache tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I remember one day nilienda Mwanagati kwenye mkutano, nilisikia kwenye Wapo Radio. Nikaenda kwenye ule mkutano. Nikafika kwenye ule mkutano, lakini nikiwa natoka nyumbani nikatafuta ile shati langu zuri la Van Heusen jeupe na swali yangu ambayo ina upanga mkali sana, niende kwenye nini? Mkutano. Kwa hiyo nikahakikisha naondoka muda mapema, muda ambao abiria sio, nisije nikachafuka. Unajua huwezi ukawa hauna gari alafu unapanga safari sasa mtu mwenye gari. Alafu huwezi ukapigia mahesabu lift ya mtu wakati sio la kwako. Kwa nikaenda Mwanagati. It was my first time kufika Mwanagati. Mwanagati ya Kitunda ya mwaka huo wa 2003 na 4 huko. Nilipofika Mwanagati, nikajua kuna mkutano nimesikia wa Injili, wananiambia ni kule. Kiatu vumbi sasa, lakini nilikuwa na leso yangu ya taulo safi. Baada ya kuona pale kuna duka, mkutano ni pale, naenda pale kwenye duka, nafuta kiatu changu vizuri, naenda sasa na Biblia yangu kubwa na briefcase. Wakisema tukate miti sasa, tuimbe Yesu ni wangu na uzima wa milele hapo. Kama si yeye ungekuwa wapi? Na mimi napiga, I have a history, my dear. Mkutano unaenda, aliyeitwa kutafsiri hajafika. Listen, there is a God. Yuko Mungu mbinguni. Na kipindi hiko nilikuwa na maombi ya kuamini mimi ni mtumishi. Mtaani kutoa wananiita baba mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiko mtaani kwetu mtu mmoja, kuna mtaa wetu wa nyuma alikuwa anaitwa Manyaunyau, alikuwa ameshamiri kweli kweli. Kwa hiyo usiku napiga yaliko Manyaunyau. Alienda kutambika kwenye nyumba moja alafu vikagoma, nikaitwa nikaenda masaa matatu. Acha kabisa. Haleluya. Huyo mhubiri akasema uvumilivu sina tena, alikuwa ni Mganda. Kwa hiyo akanyanyuka pale. Sasa kitu mhubiri ananyanyuka, huwezi amini. Wakanifuata. Wakaniambia, samahani kaka, Bwana Yesu asifiwe. Nami nikamwambia amen. Nimefika hapo, mkutano unihusu, napanga panga viti. Lazima kwenye maisha jamani, jifunze kujiongeza. Usitake kuwa ofisa kabla ya wakati. Ofisini hata kama bosi wako ni mkorofi, wewe mwekee magazeti yake vizuri. Unamfuata bosi, umekula lakini usije kupata vidonda vya tumbo. Akizidisha muda, bosi, familia inakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaniambia unaweza kutafsiri? Nikasema yes. Nikatai tena. Kumbuka, kwa imani nilipokea encounter kwenye ndoto. Nikawa naanza kuamini kile nilichokipokea. Lakini nitathibitishwa wapi? Tumefika, anasema praise the Lord, na mimi nasema Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda. Ikafika mahali akasema no, siwezi kuendelea. Niangalie. Akawaambia audience nzima, mnyosheni mkono. This is a voice. Nikaombewa. Nikafanyaje? Nikaombewa pale. Nikaanguka. Ombewa nikaanguka, pokea neema. Alafu nikapewa kazi, sio bure, kazi. Kila siku nikaambiwa utatoka nyumbani kwenu Tabata utakuja Kinondoni hotelini, utakuwa unaondoka na mhubiri. Na kila siku bahasha 30,000. Nikachukua ile siku ya mwisho. Alafu angalia jamaa, mhubiri anakuja kuniombea tu. Yule mtafsiri ndo amefika. Akasema no, my spirit iko connected with this man of God. Naitwa man of God. I'm telling you, I was very happy. Hata kama ni wewe usingefurahi. Eh? Usiku mzima anambia Mungu mkumbuke yule mtumishi wa Bwana. Mpe afya na mafuta. Kesho yake akasema man of God, hebu cast out these demons. Ya. Kwa hiyo paka namaliza ule mkutano, wananijua mimi ni mtumishi wa Mungu. Hapo nimeshahangaika kuhubiri Zanzibar, mikutano na mikutano. Dar es Salaam nilikuwa sijawahi kupata upenyo. Unajua ukiwa hauna channel ni lazima ukanyage ukuta upasuke, sio mlango, ukuta upasuke ili upite.
Hakuna aliyewahi kufanikiwa kwa kusubiri mlango ufunguke. Ni unakanyaga kwenye ukuta. Mwaka huu usilizike, pita kwenye ukuta, pita kwenye ukuta, pita kwenye ukuta, pita kwenye ukuta. Unajua ulimwengu wa leo unaendeshwa na maneno. Ila anategemea tambo kutoka wapi? I'm telling you, siku ya mwisho nikamfuata. Nimekusanya hela yangu ya siku nzima, wiki nzima, nimbariki. Nikaweka kwenye miguu yake. Akatamka neno afu akaniangalia akacheka. Akaniambia, no, you are the one you have to bless me. Akachukua zile hela, akachukua na za kwake. Akaniwekea miguuni. Mimi namwombea nini sasa hapo? Nalia tu. Nafanyaje? Nikakusanya maokoto ya sadaka alionipa. Nikamwambia man of God this. Akaniambia, no, people they will come all over. They will bring money to you. Nikamwambia amen, amen. Kesho yake nikamkia Kariakoo, nikasema ziko wapi suti za kung'aa? Sasa hata nikiitwa kwenye mikutano niwe na cha kuvaa. I have a history in the mighty name of Jesus. Usijali hali ulionayo leo, kuna siku utaielezea kuwa historia. If you believe, sema a big amen. If you believe, sema amen. Sema when it is my time, it is my time. Wiki ijayo Mungu akubariki. Alinitamkia hela zitanifuata, si hapa imenifuata na naweka mfukoni. Naongea kwa mifano, nataka uamini. Usipoamini mwaka huu hauwezi ukavuka. Hallelujah. That's why kwenye seminar inayoanza Jumatatu tutakuwa na maombi. Every day we'll speak a word. Tutakuwa na agreement, we'll speak a word. I'm telling you, pindi nchi dumupo, majira yakiwepo, utashuhudia. Chukua sadaka yako ya leo. Yaani naamini hata lile pepo ambalo waga linakuzuia usiamini, leo linakuachia, limekuachia kabisa. Mwambie jirani yako, imani unayo? Je, unaamini? Simama hapo ulipo. I need to speak a word. Unataka kiwanja? Siombei viwanja vya 20 kwa 10. You need a land. Na umekuwa ukiomba kila mwaka Mungu akupe viwanja, lakini una stuck. Nyosha mkono wako ambao ndio unautumiaga kuandika. Nyosha juu. Kuna watu wakivuka mwezi wa kwanza kwa kununua kiwanja, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, watakuwa wamepiga hatua kubwa sana kwenye umiliki wa kiuchumi. Nyosha mkono wako juu. I just need to speak a word. From Monday tutakuwa tuna massive prayers za breakthrough, massive prayers za mwangaza kwenye maisha yetu. But today I just need you to have the faith and belief. Nyosha mkono wako juu. Mungu aliye hai, wale ambao wanahitaji kuwa na nyumba mwaka huu hawawezi kuwa nazo kama hawana viwanja. Hawawezi kuwa nazo kama hawana viwanja. Kila ambaye Mungu anahitaji baraka ya fedha, kila ambaye Mungu anahitaji kuwa na baraka ya fedha ili aweze kununua kiwanja, Lord, naita uchumi wao. Lord, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu kwenye kidole chako gumba, kuna kitu kinatoka. Kuna kitu kinatoka. Kuna mtu kwenye kidole chako gumba. Kuna mtu kwenye kidole chako gumba. My prayer is very simple today. Lakini lazima upossess a land. Kuna mtu kwenye kidole chako, kwenye kidole chako gumba. Hii shida inayokusumbua ndio shida iliyosumbua ukoo upande wa mama yako. Hawakuwahi kuwa na miliki za kwenye viwanja, hawakuwahi kuwa na nyumba. But today Ninatamka hili neno, najua umelipokea, ila naliondoa lile pepo, naondoa ule mzimu, wasaidieni hao, naondoa ule mzimu unaozuia watu, unaozuia watu, unaozuia watu wasiamini kwa habari ya viwanja, wasiamini kwa habari ya kujenga, wasiamini kwa habari ya kujenga, in the mighty name of Jesus. Kuna watu 12 hapa. Hao watu 12, siku utakayonunua kiwanja utafungua milango 12 ya baraka za kifalme katika mji wenu, katika nyumba yenu. Na Mungu ananiambia watu wana upako wa kikuhani na wa kifalme, wana ufalme kwenye eneo la fedha, wana ukuhani, wana mafuta, lakini wamezuiliwa, lakini wamezuiliwa kwa sababu ya kutokuamini. Wamezuiliwa kwa sababu ya kutokuamini. But today in the mighty name of Jesus, ninapangua, napangua, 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 napangua. Yesu asaidie hawa. Napangua, napangua. Hao 12 wako wapi? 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 In the mighty name of Jesus. Nataka nimalize ibada, lakini Mungu ananiambia hao watu 12, if I won't help them today, watakuwa wamepoteza opportunity kubwa sana. Na wanne ni wasichana. Mara nyingi unasema sijaolewa mpaka leo, hata nikiwa na nyumba ni ya nini? Hear me, hear me. Mungu anataka huo mlango ufunguke ili uimbiwe na meremeta, ili uimbiwe na meremeta, ili uimbiwe na meremeta, ili uimbiwe na meremeta. I open your ways, I open your ways, I open your ways. My question is very simple. Where is your blessing of land? Iko wapi baraka yako ya ardhi? Iko wapi baraka yako ya ardhi ambayo imebeba hatua zako 12, ambayo zimebeba milango 12 ya watu wajue wewe ni nani, watu wajue wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Na wasikia wakina shangazi wanasema kaka alivyomuoa wifi, wifi akapata ujauzito wa hii mimba, kaka aliacha kutusikiliza, kaka aliacha kutuangalia, na wao wakajenga kisasi. Walijengea tumbo la mama yako, hawakumjengea mama yako ili wamalize, walikujengea wakumalize wewe, ili sauti ya msiba iweze kusikika kwenye hiyo nyumba. Lakini I stand, you are kazi yako ni you just believe, you just believe, you just believe, you just believe. Mi kazi yangu ni kupasua miamba, hiyo miamba ipasuke ili ununue kiwanja. Ukitaka kununua kiwanja mwaka huu au viwanja, sema tu kwa jina la Yesu. Unaamini? Una imani? Do you have a faith? Unaamini? Unaamini? Sema kwa jina la Yesu Kristo. Tamka eneo la kiwanja ambalo unalitaka. Usitamke eneo ambalo unaliweza. Tamka ambalo the history itaandikwa. History itaandikwa. History itaandikwa. History itaandikwa. Where is your building? Where is your commercial building? Where is your commercial building? Where is your commercial building? Liko wapi kitega uchumi chako? Kuna watu humu ndani mwaka huu watajenga vitega uchumi, mabenki watakuja, maofisi yatakuja kwa sababu ya sauti hii inayotamka. Receive your breakthrough. Pokea. Wewe amini tu, unaenda kununua viwanja. Wewe amini tu. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Lipo wapi eneo langu? Huu mwaka namiliki maeneo. Naposema prayer point hii, hata kama viwanja unavyo, lakini bado nasikia ndani yangu mimi kuna kiwanja lazima uwe nacho, kiweze kuacha legacy, kiweze kuacha alama, kiweze kuacha alama. Watu wakipita waseme lile jengo ni la nani ambalo kila mtu anataka akapange ofisi? Ile jengo ni la nani? Ile hoteli ni ya nani? Receive, receive, receive. Upande ule nimekaa sana. Kuna watu huku naona kabisa Mungu hawapi kifurushi, Mungu anawapa vifurushi. Nyosha mikono yako yote miwili huu upande nilioko. Kuna mtu wakati nafundisha uko unasema pastor usimalize, mimi nishaamini. Nimeshaamini. Huyu mtu ambaye alikuwa anasema mimi nishaamini, alafu ghafla wazo likakujia la kitu ambacho haujawahi kuvuka kwenye maisha yako, na kila ukivuka wago unaanguka, unashindwa kwenye iko kitu, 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 kwenye iko kitu. Holy Spirit ana ministering kwako. Roho wa Bwana anakuhudumia sasa. Ni katika hilo jambo. Receive, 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 receive. Kuna mtu, kuna jina ambalo watu wanakuita na waga unashindwa kuelewa kwa nini wanakuita hivyo, na ukajaribu hata wewe mwenyewe uwe unalikili, lakini kila ukilikili kinywa chako kinakuwa kizito. Mungu ananiambia wamekuterminate, wamekuondoa katika ukili wa hilo jina, kwa sababu hilo jina limebeba nafasi yako, limebeba nafasi yako, limebeba nafasi yako kwa wakati uliopo na ujao, kwa wakati uliopo na ujao, kwa wakati uliopo na ujao. I open your mouth, I open your mouth. Nafungua kinywa chako in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Listen to me. Utawala wa kwanza ambao Mungu aliuachilia kwa mwanadamu ni kumiliki ardhi na kutawala. Mwaka huu, nyosha mikono yako yote miwili. My prayer is very simple. Ukolo Mungu leo sikuja na prayer point yote ya kuiomba kwako, but when I was finishing this teaching, Mungu akaniambia no, nataka mwaka huu watu wajenge miji yao. Listen to me. Kuna milango ya fedha itafunguka. Na utashangaa milango inafunguka na watu wanakuletea plot ununue. Utashangaa milango inafunguka, watu wanakuletea viwanja. Utashangaa milango inafunguka, watu wanakuletea jengo. Unasema nimekuwa mimi nikipita hapa na sikuwahi kujua kwamba hili jengo litakuwa la kwangu. Nimekuwa nikipita hapa, sijawahi kujua kama nitamiliki hili jengo, kama nitapangisha watu kwa square meter, kama nitajenga, kama nitakuwa na hili eneo la biashara, kama nitakuwa na mji. Kuna mtu anatamani sana wajengee wazazi wako. This year is your year. When it is your time, it is your time. Nina unlock your milango ya fedha, ya umiliki. You just believe, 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 believe. Naposema believe, maana yake kili nilichokitamka. Sema kwa jina la Yesu. Aya, kili. Leo prayer point yetu ni kwenye umiliki tu wa ardhi. Embo kili sasa, kili, kili. Kili, usikili kiwanja cha milioni 5 hapa. Kili kitu ambacho you testify. Tunatakiwa tushukuru Mungu kwa kila kitu. But there's a testimony. Kuna miujiza ambayo hautahitaji uambie familia yenu okoka, bali familia yako ikiona huo muujiza watasema, where is your Jesus? Where is your God? Where is your God? Where is your God?
On Wednesday nilisema reintroduce yourself, reintroduce yourself. Nilisema kutambulishwa kwa upya. Hiyo neema ipo, hiyo nguvu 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 ipo. On Monday utakapoenda ofisini utashangaa bosi anasema leo nimetingwa siwezi, nenda kaniwakilishe kwenye iko kikao. Alafu unafika kwenye kikao unashangaa watu wanaona wewe ni watu tofauti, wanashangaa maarifa unayoyatoa. Alafu ghafla wanasema tupate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Unashangaa mwaka huu haujaisha unaitwa bosi. Unashangaa mwaka huu haujaisha, milango inafunguka. That is our God. Huyo ndio Mungu wetu. Niliamini sauti ndani yangu, nikatoka nikaenda Mwanagati. I'm telling you ukweli huo, nilikuwa na nauli tu ya kwenda na ya kurudi, hata ya soda sikuwa nayo, na nilikuwa na sadaka. Nikasema I have to go. Nikachukua hatua nikaenda, lakini ndipo nilipoenda Mungu akaniintroduce, Mungu akanitambulisha kwa upya. Nikakutana na sauti ambayo ilikithibitisha ya kwamba sijaitwa tu porini peke yake, bali hata katika miji, bali hata katika miji, bali hata katika miji. Na mimi nasema wiki ijayo kuanzia leo, tii sauti ndani yako, tii sauti ndani yako, hata kama ni sauti ni kubwa kuliko nafasi ulio nayo, tii hiyo sauti, tii hiyo sauti, ifuate hiyo sauti, na Mungu atakutambulisha kwa upya. Mungu atakutambulisha kwa upya. Do you believe? Do you believe? Tamka what you need. Speak out. Speak out. Speak out. Yaani mwingine hapa unahitajika tu uende mahali kunywa chai, alafu kutane na appointment ambayo ingekuchukua miaka na miaka ili uweze kupata. One day nilienda mahali, nikifika mahali kumbe there is a person ambaye alikuwa ananitafuta miaka na miaka, kila akiomba appointment haitwi. Akanambia, man of God, nimekutafuta kwa muda mrefu. Nikamwambia ndo mimi hapa. Akanambia nahitaji kukuona. Nikamwambia kesho njoo ofisini kwangu. Alipokuja akaniambia nilikutafuta miaka na miaka. Nakwambia nilitamka tu neno akaondoka. Hata sikukaa naye muda mrefu, lakini I'm telling you, shuhuda aliyoniletea baada ya hapo iliwasha paka masikio yangu. Nasema any person, any office, any deal, any work, mtu yoyote, kazi yoyote, ofisi yoyote ambayo unatamani mwaka huu uende, hautaishia kutamani, utaingia kwenye kupenda. Hautaishia kwenye kupenda, utakanyaga kwenye hatua. Na kwa sababu umepokea kwa imani, wewe amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, in the mighty name of Jesus. Kwenye kitabu cha Yohana, neno amini limeandikwa mara 98, limetajwa mara 98. I'm here to tell you today. I'm here to tell you today. Amini tu ya kwamba wewe si maskini. Haijalishi unakaa kwenye chumba kimoja, amini you are not a poor. Haijalishi maisha ulionayo, haijalishi madeni ulionayo, amini. Amini tu wewe una suluhisho. Una suluhisho kwa ajili ya familia yako, una suluhisho kwa ajili ya ukoo wako. I will introduce you, I will introduce you, I will introduce you in the mighty name of Jesus. Shika mkono wa jirani yako, mwambie jirani, fungua macho. Au shika mikono yake yote miwili. Na sadaka yako hivyo hivyo, naye shika sadaka yake hivyo hivyo. Wakati nakuwa katika imani na kuamini, niliua mimba zangu nyingi sana za majibu yangu, kwa sababu nilikuwa naishia kwenye imani, nilikuwa siingii kwenye kuamini. I won't forget siku nilofukuzwa kanisani. Hii siku Niliondolewa kwenye uongozi niliokuwa nao. I was very young, very young, very young. But I was very calm. Very calm. Very calm. After 6 good years, nilipokutana na yule pastor, akaniambia, "Are you the one?" Nikamwambia ni mimi hapa. Akaniambia, one thing nilichojifunza kwako, ulikuwa very calm. Very calm. Very calm. Tunapoanza mwaka namna hii, waga tunafikiria vitu vyote vitakuwa ni positive. Waga hatujui kuna siku tutapita kwenye bonde la mauti. Embu mwambie jirani yangu, mwambie jirani yangu, Mungu akuhifadhi. Chochote ambacho hakitakupa majibu kwa wakati uliotarajia, be calm, kuwa na utulivu, maana hakuna tufani yenye umilele, yenye umilele. Sema dunia inasubiria utulivu wako ili kilichomo ndani yako kiweze kuwa halisi. Mimi ni shuhuda, hata kama watu wote hawataamini, mimi ni kielelezo cha kuamini ya kwamba this year, hold me also, kwamba this year, mwaka huu, haijalishi utapita wapi, you'll overcome. You will overcome. You are not a loser. You are not a loser. Hautapoteza. Sema Mungu akupe kicheko. Hata kama hawataamini, mimi naamini leo tumeunganishwa na nasaba ya damu ya Yesu, ya kwamba jogoo ameshawika na ushindi ni wa kwako. In the mighty name of Jesus. Mpigie makofi mwenzako, mwambie na kupigia makofi kwa sababu this year is your year. When it is your time, it is your time. Grace upon grace, grace upon grace, grace upon. Mwambie jirani yako usikose wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Every day I'll teach. Tuondoka na prayer point. Every day I will teach. Tuondoka na prayer point. Amen. Mwambie jirani yako, hebu njoo ndani ya siku 5 hizi tuweke mikakati ya mwaka huu. Listen to me. Mimi nikwambiaga amini Mungu yuko duniani. Amini. Nimemjaribu Mungu kwenye maisha yangu. Na yeye amenijaribu na anaendelea kunijaribu. Lakini always niliharibu mimba kwa kushikilia imani pasipo kuamini. Siku niliyogundua nilitubu sana. Nikasema, John, from today nitakuwa na utulivu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amini kila mfano niliotoa leo kuna kitu umepokea. Amini hata kama niliongea kitu ukacheka tu out from nowhere, jua kuna kitu umepokea. I bless your night. I bless your night. I bless your new down. I bless your day. I bless your night. Naibariki siku ya kesho. Naibariki Jumapili. Naibariki wiki nzima, wiki ijayo. Wiki ya mwangaza mpya. In the mighty name of Jesus. Twendeni kwa amani ya Bwana.